Iwe ni tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Yaani ukikutana na Yanga safari hii, sijui kwenye magoti, sijui kwenye mapaja, huko hatukugusi huko. Tunapiga wapi? Kichwani tu. Hapo ni mawili hapo. Tutangulie tukikuimbia kupeleka kupumzika, au ndugu zako wakusanyike wakupeleke wodini Dodoma. Kichwa kishafungika. Tukipiga kichwani, maana yake tunacheza na mifumo ya ufahamu huu. Tunacheza na ubongo. Kwa hiyo mwaka huu hatuna tena story, hatutaki mazoea na watu. Mwaka huu waambieni, Yanga wamesema mwaka huu hawatapiga tena sijui sehemu za tumbo, sijui wapi. Yanga wameshaacha hizo ngumi. Sasa hivi Yanga wanapiga wapi? Kichwani tu. Ona. Unaona? Tumeweka na nyundo. Maana tungepiga mkofi kichwani. Ngoja. Tungeweka mkofi kichwani bado tumeweka nyundo. Inaitwa ikilia hii kichwani inalia buu. Maana tushafumua fuvu hapo. Tushapasua fuvu tayari hapo. Kwa hiyo tumeweka nyundo. Ile nyundo ukiliona ile nyundo la kazi. Yaani kama mliona, msifikiri masiara liko pale. Ile nyundo lina kazi. Ile ndio nyundo tunakwenda kumkabidhi Andy Boyeli. Ule mnyundo tunamkabidhi Prince Dube, tunamkabidhi Pacome, ule tunampa Max ule mnyundo, tunampa Dumbia, tunampa Mudathir ule mnyundo. Na tunawaambia safari hii tukienda kwenye mechi wanangu, mnashika nyundo mkononi. Alafu mnapiga wapi? Kichwani. Hiyo ndio slogan yetu. Wiki ya wananchi 2025 Yanga wamesema wanakuja kupiga maeneo ya juu tu kichwani huko. Sasa kama kuna mtu alikuwa nyuzi hazijakaa sawa, akikutana na huu mnyundo wa Yanga mwaka huu. Huu mwaka? Nimwambia hata mzee wangu nimwambia pia mzee Kamwe. Umelia hapo umegongwa mara 5, ukaja ukalia mbele za watu. Yanga wanatugonga tu, wanatugonga. Safari Yanga wameshagairi. Kaambia mzee wangu na hivyo tena hujui kufuga nywele unaopaa. Nyundo la Yanga likikufikia. Nimwambia mzee Kamwe, maka nywele hana na upara wake. Ule mnyundo wa Yanga ukimfikia. Na wapinzani wote ambao mnashabikia timu nyingine sio Yanga mna kipara. Nyundo mnalo hiyo. Jitafuteni, mnajijua. Unajua ni mpinzani wa Yanga na huna nywele, nyundo linakuhusu hilo. Litafika kwenye utosi. Ndio tunakokwenda hivi msimu huu. Yaani hatuna maneno maneno tena. Ni kukamata nyundo kwenda kwenye kazi. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, wala msitumie maneno mengi kuwaelezea watu kuhusu Yanga. Ukisikia mtu anaongea sana kuhusu Yanga, mwambie baba, Yanga wameandaa nyundo huko. Kuna nyundo yao wameiandaa na wamesema ukienda sasa hivi hiyo nyundo hawapigi kwenye ugoko, wamepanda juu, watapiga kichwani. Wapeni hizi salamu. Na hii sample inakwenda kuonekana Benjamin Mkapa tarehe 12 pale. Inakwenda kuonekana jinsi gani nyundo akikamata Andy Boyeli, tembo ule mnyundo akiukamata akiweka kwenye kichwa cha mtu. Utaona vizuri mnyundo akiushika Ibrahim Bacca na Frank Yasinki na Jobu pale na Mwamnyeto pale nyuma pale. Ulete wachezaji wako wa thank you wao wakutane na nyundo lile la Baka pale. Tafuta matatizo. Tafuta shida. Watafuta shida ndugu, watafuta shida. Tafutiana lawama. Na uzuri sasa hivi hapa tunaelekea kufunga dirisha la usajili. Kwa kama kutumia muda vizuri, tusilaumiane mbele hapo. TFF kama wangefunga hata leo tu. Tusilaumiane mbele hapo. Muda wa kutosha ulikuwepo wa kufanya usajili na kuandaa timu. Sisi tumeshaandaa timu yetu na tumeshatoa nyundo letu hilo. Tunakwenda kwenye kazi sasa. Kwa hiyo tarehe 12 wananchi wenzangu, wana Yanga wenzangu, Njooni kwa wingi.